Kuna baadhi ya misemo mingi sana ya Kiswahili ambayo huwa inamaanisha vitu tofauti tofauti kulingana na mazingira husika ambayo mtu anakuwepo. Lakini usemi maarufu wa kazi na dawa unakuwa unajieleza moja kwa moja, ni wazi kwamba ni kwa namna gani watu wanafurahia maisha, lakini pia huwa hawasahau kufanya kazi au pia hawafanyi kazi sana na kusahau kufurahia maisha. Ni jambo tofauti kabisa. Harmonize na mpenzi wake, mchumba wake, mke wake mtarajiwa, manager wake Kajala Frida wameendelea kula bata licha ya kwenda kufanya jambo kubwa huko ughaibuni. Tunafahamu kwamba wameingia rasmi Qatar na tarehe 14 wanaenda kuwa na bonge moja la show katika maeneo hayo ya Qatar, lakini wakaona si vema kufurahi kidogo. Unajua mnaposafiri tena wapenzi ambao mnafahamu kile mnachoenda kukifanya, lakini pia kila mmoja anajua madhaifu ya mwenzie na anajua kitu gani mwenzie anakipenda, inakuwa ni rahisi zaidi kutengeneza mfumo wa kufurahi, haijalishi mko wapi. Wengi tunafahamu kwamba Kajala ndiye manager wa Harmonize kwa sasa, japo utaratibu ulishatolewa na Konde Gang, lakini pia na Konde Music Worldwide. Kiuhalisia namna ambavyo maisha yataenda, maisha yataendeshwa, lakini mpaka sasa hawa watu bwana ni watu ambao wanaendelea kumake headline kutokana na uhalisia wao. Lakini wakiwa Dubai, I mean wakiwa Qatar, kabla ya kuelekea Dubai tarehe 16, kuna mambo mbalimbali ambayo Harmonize ameyafanya, lakini kubwa zaidi amesisitiza namna ambavyo ukimuhitaji ama ukihitaji kumsafirisha lazima uandae kwenye private jet yako yoyote ile, lazima uandae business class siti 2, lakini pia uandae na zingine siti 8 kwa ajili ya yeye, timu yake pamoja na band, ambako anasema siku zote ukishakuwa na tickets basi mtakutana na yeye moja kwa moja. Hii aliiweka kwenye Insta story yake akiwa pamoja na yeye pamoja na Kajala ndani ya gari wakiendelea kuvinjari maeneo tofauti tofauti na wakila raha pande tofauti tofauti za Qatar. Lakini kitu ambacho alikizingatia na kaandika hivi: if you can't fly my thing in the private, make sure there is 2 businesses and 8 for my team and band. Normally tickets, then we go Qatar. See you tomorrow in 14th afu Dubai in hiyo hapo tarehe 16. Anasema for more booking, akaweka email pale kwamba ukitaka booking zaidi mcheki Kajala au mcheki Chopa TZ. Kwa maana kwamba kama unawezi ukamsafirisha kwa ndege, basi hakikisha unapata siti 2 za business, lakini pia na siti zingine 8 kwa ajili ya timu yake pamoja na band ambayo huwa anatembea nayo. Na siku zote anasema anza kwanza kwa kumpatia ticket ama kwa kuhakikisha siku yake ya usafiri, lakini pia atakutana na mashabiki zake hiyo kesho tarehe 14 maeneo ya Qatar, huku Dubai, akisema wajiandae tarehe 16 ndipo atakapotua Dubai. Lakini sambamba na hilo, Harmonize amejaribu kulalamika kwa Mchina ambaye anaendelea kutengeneza brand yake, anaendelea kuuza na kuuza hizo cheni ambazo zina record label ama zina jina la Konde Boy na ni muundo wa necklace ambayo yeye huwa anaivaa. Akasema big brand in China, I'm not getting any money out of it. Manager do something please. Akamtagi Kajala afa akaweka Konde Boy. Hii ni picha ambayo inamuonyesha Mchina mmoja hivi ambaye alikuwa ametupia hiyo necklace ama cheni ambayo ni ya mviringo na tunajua ni maarufu kabisa, huwa anaitumia Harmonize maeneo tofauti tofauti, na imeandikwa Konde Boy. So akasisitiza kwamba huwa hapati kitu chochote kutokana na brand yake kutumika ama jina lake kutumika hivyo. So meneja anaweza akafanya jambo lolote. Kwa na watahadharisha wale ambao wanajiita Tembo ama wanajiita Konde Boy ama wanajiita Harmonize, wakati jina tayari ni brand ya mtu bwana, kuweni makini, maana kwa hiki alichokisema hapa Harmonize inamaanisha dhahiri ama inaonyesha wazi kabisa kwamba lolote ama chochote kinaweza kikajitokeza. Nikukumbushe tu kwamba huu ni mwaka ambao Harmonize ameendelea kumake headline na kufanya vitu vingi sana vikubwa. Amekuwa ni mtu ambaye tangu mwezi wa kwanza kabisa alisema karibia kila mwezi atakuwa anaachia nyimbo, lakini ndio hivyo mambo akaingiliana, mapenzi akachukua nafasi yake, ambapo baada ya kuachia nyimbo yake ya kwanza Mwaka ni Wangu, akaja akaachia nyimbo ambayo ni remix alokuwa ameifanya ya Jane Miso Omoyo, na of course ilienda vizuri sana na ilipokelewa vema na watu tofauti tofauti. Sambamba na hilo ama pamoja na hilo, bado aliendelea kutoa track zingine ambazo akaja akatoa Bakhresa, pia ni moja ya track ambayo promo yake ilikuwa kubwa sana na ilisubiriwa kwa hamu na watu, tayari pia wakaja wakaipokea vizuri, ikawa ni jambo jema kabisa. Sambamba na Bakhresa akaja akaachia nyimbo ambayo iliambatanishwa na kuomba msamaha kwa mpenzi wake Kajala, ikiwa ni sehemu ya kumsisitiza ama ya kumwomba amrejee moja kwa moja. So hii ilikuwa ni sehemu ya Harmonize kueleza hisia zake kwa Kajala ambaye tayari wapo naye. Miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya Harmonize ni kuhakikisha kwamba anatimiza baadhi ya ahadi ambazo alimwahidi Kajala, na hapa ndipo ambapo wanawake wengi wanakuja kumpa heshima na kumpongeza zaidi bwana Harmonize. Kitu mapenzi bwana ni kitu ambacho hakizungumziki, hakielezeki, lakini kama ameamua kwenda kikazi, kwa sababu walionekana mapema jana akiondoka airport nchini Tanzania na kuelekea maeneo ya huko Qatar ambako tayari wanaenda kubonga bonge moja la show ambalo tunatarajia watu wengi kuliona. Nasi kama tulivyokuwa sehemu ya burudani, basi tutahakikisha kukujulisha kile kitakachoendelea hapo kesho na kuhakikisha tunakuwa nawe bega kwa bega. Lakini Kajala bwana anaendelea kufurahia mahusiano yake, na yeye mwenyewe pia ameachia madongo tofauti tofauti kupitia Insta story yake, lakini pia ameachia video ambayo inawaonyesha wakiwa pamoja na Harmonize wakiwa maeneo tofauti tofauti wakilandalanda na kuenjoy huko Qatar. Lakini ni sehemu kubwa ya mafanikio ya mahusiano yao, ni kitu ambacho kiuhalisia kila mmoja alikuwa anakiombea. Watu hawa wawe pamoja, alikuwa anaombea watu hawa warudiane, na hatimaye imewezekana bwana. Sasa kilichobaki ni historia. Watu wanaendelea kufurahia mahusiano, watu wanaendelea kufurahia mapenzi yao, ni kila mara, kila wakati, kila muda wako pamoja. Kiu kubwa ya Harmonize ilikuwa ni kumuona Kajala upande wake, na kweli amefanikiwa, yuko upande wake, yupo karibu yake, yupo naye muda na wasaa wowote atakaomhitaji. Mimi sina maneno mengi sana, lakini pia nikusii na kukuomba wewe ndugu mpenzi mtazamaji, unazungumziaje hili? Je, kuna mafanikio makubwa kufanya mtu mwenye mahusiano naye, lakini pia ukaingia naye ubia ama ukamfanya kuwa kiongozi ama kuwa moja kati ya msimamizi wa mambo yako? Maana watu wanasema kuna reference nyingi. Bwana Jiga aliwahi kumuondoa, Jiga aliwahi kuondolewa kazi ama aliwahi kumuondoa kazi mpenzi wake. Tumeona kina Mariah Carey walijaribu kufanya vitu kama hivyo, kwamba asilimia kubwa watu ambao wanafanya hizi mambo wakiwa na watu waliopo nao kwenye mahusiano huwa wanafeli. Vipi unalionaje kwa Harmonize? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Jambo la msingi, kama ilikuwa mara ya kwanza kufungua video zetu, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere. Thanks.